أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahda, salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Sadaqallahu tabaraka wa ta'ala. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ma murad? Yaqulu jalla wa ala wal 'asri wa qasam. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anaapa al-asri, akiapa kwa kipindi cha al-asri au akiapa kwa zama. Al-asri yani asri nubuwa ni ule utume mchache aliyopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Innal insana, jinsal insana, hakika ya mwanadamu au wanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa jinsal insana, yani jinsia ya mwanadamu. Akaendelea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema laqad karramna bani adama, na bila shaka sisi tumemkirimu au tumempa sharafa mwanadamu. Ndo jinsal insana, au laqad khalaqna al insana fi ahsani taqwimi, yote ni jinsal insana. Kwa hiyo akaendelea innal insana la fi khusrin, yani khusranan, mwanadamu amepata hasara ya wazi, wa nuksanan, kapata upungufu. Lau anfakta ma fil ardhi jamia, lau mwanadamu angetoa vyote vilivyopo katika mgongo wa ardhi, maana yake nuksanan, kapata upungufu mkubwa, wa halakatin, tena ameangamia. Mwenyezi Mungu Allah Azza wa Jalla akaendelea akasema illal ladhina amanu, isipokuwa wale ambao watakaokuwa wameamini. Na imani ziko za aina mbili. Kuna imani inaitwa imani maujude, imani iliyokuwepo, yani mtu baada ya kutamka shahada anakuwa Muislamu. Kwa hiyo tayari mtu huyu ana sehemu ya imani. Na kuna imani inaitwa imani matlube, kwamba mtu anatakiwa afanye juhudi kutoka sehemu kwenda sehemu, yani min maudhu'i ila almaudhu'i. Kwa hiyo mtu asikae akawa baada ya kuwa mtu amekuwa Muislamu ikawa tena basi tena ndo akajiona mtu amekamilika katika imani. Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba illa alladhina amanu, kwamba lazima watu wafanye juhudi kwa ajili ya kuisahihisha imani. Na imani inayokusudiwa hapa ni imani biliyaqini, ni imani ambayo ndani yake ina yaqini ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Yaqini ni kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekipa na kukitia nguvu sana. Lazima mtu awe na yaqini iliyokuwa sawasawa au yaqini iliyokuwa sawasawa, na ndiyo tunaona kwamba Allah Azza wa Jal ametuwekea zile nguzo za tauhid, yani tahqiqi tauhidi alkamila, ni kuhakiki tauhidi au upweke wa Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu. Hata hadithi inaeleza, Rasul sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba inna likulli shay'in haqiqatun, kwamba hakika kila jambo linakuwa lina uhakika wake. Wama balagha abdun haqiqatal imani, hatofikia mja yoyote yule uhakika wa imani, hatta ta'lama, mpaka awe nayo maarifa, anna ma asabahu lam yakul liyakhtiyahu, yale ambayo yaliyokuwa yamemsibu yasingekuwa yenye kumkosa. Wama akhtau lam yakun liyusibahu, na yale ambayo yaliyokuwa yamemkosa yasingekuwa yenye kumsibu. Tena akaendelea kwamba kwa kuambia masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in kwamba walau mita la ghairi hadha la dakhalta nar, kama mtu angekufa kinyume na imani ya kuamini kwa yaqini, basi mtu huyo angeingia katika moto wa Jahannam. Na sisi tunafahamu masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in, maisha yao ni watu ambao walikuwa katika maisha yao wamefanya juhudi kubwa sana, kama kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoa mali zao na hata kuacha vile wanavyovipenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia kwamba walau mita la ghairi hadha, kama mtu angekufa kinyume na yakini tuliyoizungumza, basi la dakhalta nar, mtu huyu angeingia katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo kasema kwamba innal ladhina amanu, lazima kwanza cha kwanza mtu aisahihishe na kuitengeneza imani kwa yakini iwe sahihi. Na ndio akaendelea kwamba waamilu salihati, na vile vile wakawa ni wenye kufanya matendo yaliyokuwa mema. Na imeelezwa wazi kwamba siku zote inapozungumzwa kauli waamilu salihati, maana yake ni husni itibaa nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kumfata vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matendo. Huu ndio muradi waamilu salihati. Mtu katika amali yoyote kama hajamfata vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado hajaingia katika waamilu salihati. Kwa hiyo hili ndio jambo la msingi na kila mmoja anatakiwa afahamu kwamba inapozungumzwa waamilu salihati katika Qur'ani, tafsiri yake inakuwa ni husni itibaa nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kumfata vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam katika amali yoyote ambayo atakayokuwa amefanya. Ndio maana utaona hata kuna hadithi zingine, yani baadhi ya watu zitafsiri kwa muradi usiokuwa sawa sawa. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Kwa hiyo swala katika lugha maana yake ni dua, lakini swala hasa kisheria ni majmuatul amali, yani fanyeni kila amali kama vile mlivyoniona mimi nikifanya. Kwa hiyo si mtu anapozungumzwa sala, swala maana yake katika lugha ni dua, lakini mkusanyiko wa matendo ndio unaitwa swala. Kwa hiyo fanyeni kila matendo kwa vile kwa ule utaratibu ambao mliona nikifanya. Kwa hiyo ndio maana akasema waamilu salihati, na akasema kwamba watawasau bil haqi, na vile vile wakahusiana kufanya haki. Kwa hiyo ndo anasema kwamba bil khairi kulli. Kwa hiyo muradi hapa ni katika kila kheri, maana yake itiqadan wa amala, kusahihisha itikadi zao na amali zao, sababu haiwezi kuhesabika eti dawa tu mtu akawa anasema kwamba bwana hii ni juhudi ya dawa, pasi ya kuwepo mambo mawili. Juhudi ya dawa maana yake lazima cha kwanza watu wasahihishe itikadi zao ziwe sahihi, na vile vile amali zao ziwe sahihi, ndio watu wanakuwa, sababu dawa juhudi ya dawa ikizungumzwa inakuwa sehemu mbili tu. Kuna dawa ila alhaqi na dawa ila albatili, dawa ya kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu na dawa ya kuwaita watu katika batili. Kwa hiyo wakawa wanahusiana katika kheri, na vile vile akaendelea kusema kwamba watawasau bisabiri, na vile vile wakawa wanahusiana katika subira. Kwa hiyo ndio wanachuoni wameigawanya na kuieleza subira kwamba cha kwanza asabir, subira ala ta'ati llah, kusubiri katika kumtii Mwenyezi Mungu. Wasabiru, na sehemu ya pili ya subira anil maasiyati, ni mtu kuepuka yale maasi. Wasabiru, na sehemu nyingine ya subira wanasema alal masaib, ni pindi mtu anapokutwa na masahibu ya aina mbalimbali. Na mwisho wa sabiru alal ikhtilati bin nas, pindi mtu anapokuwa anachanganyika na watu. Kwa hiyo muradi wa hii sura ni mkubwa sana. Hata baadhi ya maimamu wameeleza kwamba lau Mwenyezi Mungu asingeteremsha sehemu yoyote ya Qur'ani, basi sura hii kwa muradi ilikuwa inatosha, yani Muislamu kumuongoza. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala Ameteremsha sura ambayo ina utukufu mkubwa sana, yani very great guidance. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa mwongozo mkubwa sana kupitia katika sura hii wal asr. Wallahu almusta'anu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe kufanya amali juu yake. Wassalamu ala man ittaba alhuda.